Kesho lugha ya maseremala wote. Seremala ye. Mmekula muti gani sema? Kitanda ulichonifanyia seremala, nikilala kinalia kochokocho shida. Kabati milango haifungi vizuri, stuli nayo imeangusha mama mkwe. Seremala ye, umemtapeli Kiande. Seremala wa kweli ni mmoja tu, aliranda bila ya udanganyifu. 18 miaka yake kazini, hata leo aweza randa roho yako. Seremala ye, jina lake ni Mwokozi Yesu.
Unategea mix ya DJ John kutoka Bengo, kutoka Mara.
Ah, Shenali.
DJ John.
Ni seremala atakuranda roho. Amini Yesu ni seremala atakuranda roho. Atakuranda roho. Atakuranda roho. Amini Yesu ni seremala atakuranda roho. Mbona unakunja uso kama Kaini? Amini Yesu ni seremala atakuranda roho. Mbona una shingo ngumu kama Nebukadneza? Amini Yesu ni seremala atakuranda roho. Mbona unabisha bisha kama Farao? Amini Yesu ni seremala atakuranda roho. Mbona una majivuno kama Goliati? Amini Yesu ni seremala atakuranda roho. Mbona unapinga pinga kama Kora? Amini Yesu ni seremala atakuranda roho. Atakuranda roho, atakuranda leo. Amini Yesu ni seremala atakuranda roho.
Unategea mix ya DJ John kutoka Bengo, kutoka Mara.
Slow down, slow down, badilisha gia. Mbuya Nyasaye. Amini Yesu akuokoe, atakujaza roho. Amini Yesu akuokoe, atakujaza roho. Atakujaza roho, atakujaza roho. Amini Yesu akuokoe, atakujaza roho. Atakujaza roho, utanena kwa lugha mpya. Amini Yesu akuokoe, atakujaza roho. Atakujaza roho, utakuwa kiumbe kipya. Amini Yesu akuokoe, atakujaza roho. Atakujaza roho, utazaa matunda ya roho. Amini Yesu akuokoe, atakujaza roho. Atakujaza roho, atakujaza roho. Amini Yesu akuokoe, atakujaza roho. Watumishi wangapi nyumbani wanakula na kunywa, nami nasumbukia maisha kwenye nchi ya mbali. Watumishi wangapi nyumbani wanakula na kunywa, nami nasumbukia maisha kwenye nchi ya mbali. Chakula ni tabu.
Now hear this.
Now hear this.
Watumishi wangapi nyumbani wanakula na kunywa, nami nasumbukia maisha kwenye nchi ya mbali. Watumishi Nchi ya mbali. Chakula ni tabu, hata kulala ni shida, suruali nzito yanilemea sababu ya viraka. Chakula ni tabu, hata kulala ni shida, suruali nzito yanilemea sababu ya viraka. Tangu zamani za Adamu alipopotea mbali, na sisi sote tumepotea tualia utumwa. Tangu zamani za Adamu alipopotea mbali, na sisi sote tumepotea tualia utumwa. Tarudi nyumbani nimwinamie Baba, niseme nimekosa mbele zako na mbele zake Mungu. Tarudi nyumbani nimwinamie Baba, niseme nimekosa mbele zako na mbele zake Mungu. Kwa nini unateseka mbali na mizigo ya dhambi, na Mwokozi anakungojea uje kwake upone? Kwa nini unateseka mbali na mizigo ya dhambi, na Mwokozi anakungojea uje kwake upone? Mwamini Yesu, sema yeye ni Bwana, atakupa uwezo kufanyika mtoto wa Mungu. Mwamini Yesu, sema yeye ni Bwana, atakupa uwezo kufanyika mtoto wa Mungu. Watumishi wangapi nyumbani wanakula na kunywa, nami nasumbukia maisha kwenye nchi ya mbali. Watumishi wangapi nyumbani wanakula na kunywa, nami nasumbukia maisha kwenye nchi ya mbali. Chakula ni tabu, hata kulala ni shida, suruali nzito yanilemea sababu ya viraka. Chakula ni tabu, hata kulala ni shida, suruali nzito yanilemea sababu ya viraka.
Nani kasema oh, tena wapi imeandikwa kudumu katika dhambi kwa kuwa Bwana ni wa rehema. Kudumu katika dhambi kwa kuwa Bwana ni wa rehema. Nani? Ah, nani? Nani kasema oh, tena wapi imeandikwa eti pombe kidogo lakini usilewe, eti pombe kidogo tu lakini usilewe. Nani? Ah, nani? Nani kasema oh, tena wapi imeandikwa eti ujisaidie ndipo Bwana akusaidie, eti uvae hirizi ndipo Bwana akusaidie. Nani? Ah, nani? Nani kasema oh, tena wapi imeandikwa kwa kumaliza kilio wafu watasamehewa, kwa kuweka msalaba wafu watasamehewa. Nani? Nani kasema oh, tena wapi imeandikwa eti bado kidogo muda wako wa kuokoka, eti bado kidogo muda wako wa kuokoka. Nani? Ah, nani? Utafuteni ufalume wa Mungu na hayo yote tazidishiwa.
Utafuteni ufalume wa Mungu na hayo yote tazidishiwa.
DJ John.
Yeah. Kitaka shamba utazidishiwa, kitaka kisomo utazidishiwa, lakini utafuteni ufalume wa Mungu na hayo yote tazidishiwa. Maneno umesikia na wewe unadharau, maneno umesikia na wewe unadharau. Tumaini lako nini? Yeye ni nini? Tumaini lako nini? Yeye ni nini? Maneno umesikia, umesikia uokolewe. Maneno umesikia na wewe unadharau, maneno umesikia na wewe unadharau. Tumaini lako nini? Yeye ni nini? Tumaini lako nini? Yeye ni nini? Maneno umesikia, umesikia uokolewe. Bwana Yesu akuita nawe unamukata, Bwana Yesu akuita nawe unamukata. Tumaini lako nini? Yeye ni nini? Tumaini lako nini? Yeye ni nini? Bwana Yesu akuita, akuita uokolewe.
Unategea mix ya DJ John kutoka Bengo, kutoka Mara.
Bwana Yesu akuita nawe unalete maneno, Bwana Yesu akuita nawe unalete maneno. Tumaini lako nini? Yeye ni nini? Tumaini lako nini? Yeye ni nini?
Unategea mix ya DJ John kutoka Bengo, kutoka Mara.
Now, hear this.
Now, hear this. Windows down. Turn this motherfucker up. It's
Naona huruma, naona huruma, naona huruma, e jamani, naona huruma yo. Siku ikifika, siku ya Bwana, naona huruma Kiande, naona huruma yo. Vyote vikikoma, mbingu na dunia, naona huruma usiyeokoka, naona huruma yo. Siku ikifika, sura ikikata, naona huruma usiye na Yesu, naona huruma yo. Siku ikifika, meno yakivunjika, naona kumekucha, kumekucha jamani, kumekucha. Kumekucha, kumekucha jamani, kumekucha. Kumekucha vijana amukeni, kumekucha vijana amukeni jamani, tusilale usingizi wa dhambi sasa, tusilale usingizi wa dhambi.
John.
Yesu kahubiri hadharani, jamani, nami natangaza wazi wazi. Yesu kahubiri hadharani, jamani, nami natangaza wazi wazi. Sisi ni chumvi ya dunia, tena ni nuru ya ulimwengu. Sasa tuangaze vijana waokoke, nasema tuangaze vijana waokoke.
In the mix with DJ John.
Tuifanye kazi ya Bwana jamani, tuifanye kazi ya Bwana, tuifanye kazi ya Bwana jamani, tuifanye kazi ya Bwana. Mchana nao umeendelea sana, usiku nao waja mbio. Yeyeye, asipoweza mtu kufanya kazi, nasema asipoweza mtu kufanya kazi.
Now hear this.
Kama ni dini na shetani ana dini, wala dini sio njia ya uzima, na kwambia usijivune.
Your DJ has only just begun.
Kama ni Pull up. Hey, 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 hey. Kama ni dini na shetani ana dini, wala dini sio njia ya uzima, na kwambia usijivune. Kama ni sadaka na shetani anatoa, wala sadaka sio njia ya uzima, na kwambia usijivune. Kama ni kuimba na shetani anaimba sana, wala kuimba sio njia ya uzima, na kwambia usijivune.
Now hear this.
Kama kuabudu na shetani anaabudu, wala kuabudu sio njia ya uzima, na kwambia usijivune.
Now hear this.
Kama ni kufunga na shetani wala hali hiyo, kufunga sio njia ya uzima, na kwambia usijivune. Bwana Yesu ndiye njia ya uzima pekee, wala hapana wokovu kwa mwingine. Matendo sura ya 4. Bwana Yesu ndiye njia ya uzima, wala hapana wokovu kwa mwingine. Nasema mulango, mulango, ninatangaza mulango wa uzima nini Yesu. Nasema mulango, mulango, ninatangaza mulango wa uzima nini Yesu.
Kama tabureki, kama tabureki.
I say one door, one door, I tell you one door to the heaven is Jesus. I say one door, one door, brother and sister, one door to the heaven is Jesus.
One way, Murang'a.
Maito kehigo, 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 gokwera kehigo, kiama twinene Jesu.
Bagite kĩhingo kĩhingo kĩhingo, ndakwĩra kĩhingo kĩa matu-inĩ nĩ Jesũ.
One way Kilimanjaro.
Nyamba muongo muongo, nyamba muongo wokilwo nĩ Yesu. Lanye muongo muongo muongo, lanye muongo wokilwo nĩ Yesu.
One way Busia.
Fire, fire, fire.
Mwaniita kafiri kwa nini? Mwaniita kafiri kwa nini? Mwaniita kafiri, mimi sio kafiri. Mwaniita kafiri, mimi sio kafiri. Nimesamehewa dhambi, mimi sio kafiri. Mwokozi ameniita, mimi sio kafiri. Natangaza Injili, mimi sio kafiri. Yesu ameniokoa, mimi sio kafiri. Mimi sio kafiri. Mwaniita kafiri kwa nini? Mwaniita kafiri kwa nini? Mwaniita kafiri, mimi sio kafiri. Mwaniita kafiri, mimi sio kafiri. Kusema Yesu ni Bwana sio kuwa kafiri. Kutangaza anaokoa sio kuwa kafiri. Kusema ni mwana wa Mungu sio kuwa kafiri. Kutangaza anasamehe sio kuwa kafiri. Kusema Yesu ndiye njia sio kuwa kafiri. Sio kuwa kafiri. Mwaniita kafiri kwa nini? Mwaniita kafiri kwa nini? Mwaniita kafiri, mimi sio kafiri. Mwaniita kafiri, mimi sio kafiri. Kumkataa Mwokozi huo ni ukafiri. Kupinga pinga neno huo ni ukafiri. Kuvaa hirizi huo ni ukafiri. Rushwa na ufisadi huo ni ukafiri. Kubaka watoto huo ni ukafiri. Wanaume kuoana huo ni ukafiri. Huo ni ukafiri. Mwaniita kafiri kwa nini? Mwaniita kafiri kwa nini? Mwaniita kafiri, mimi sio kafiri. Mwaniita kafiri, mimi sio kafiri. Kusema Yesu ni Bwana sio kuwa kafiri. Kutangaza anaokoa sio kuwa kafiri. Kusema ni mwana wa Mungu sio kuwa kafiri. Kutangaza anasamehe sio kuwa kafiri. Kusema Yesu ndiye njia sio kuwa kafiri. Sio kuwa kafiri.
Now, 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 hear this.
Now, hear this.
Israeli zamani waliteseka sana, macho yao yalijaa kilio na machozi, mioyo yao ilifungwa na minyororo mizito, wakalia oyoi, Mungu wa Ibrahimu. Nasema Mungu ni wa huruma, akawaokoa wote.
Wako wengine wanateseka sana, macho yao yamejaa kilio na machozi, mioyo yao imefungwa na minyororo mizito, wanalia oi oi, nani atatuokoa? Hawajui Mungu yupo anawangojea wote. Wengine wamebebeshwa mizigo ya ulevi, wengine wamebebeshwa mizigo ya ilizi, wengine wamebebeshwa mizigo ya magendo, wanalia oi oi, kulilia dini zao. Nasema lilieni Mwokozi atawaokoa wote.
In the mix with DJ John.
Wengine wamebebeshwa mizigo ya uongo, wengine wamebebeshwa mizigo ya uchokozi, wengine wamebebeshwa mizigo ya masengenyo, wanalia oi oi, kulilia wachungaji. Nasema lilieni Mwokozi atawaokoa wote.
Nobody can stop the gospel. Ah, Shinali.
Hakuna awezaye kuzuia Injili. Hakuna awezaye kuzuia Injili. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, songa mbele pande zote. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, choma kazi za shetani. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, vunja nguvu za uchawi. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, pinga pinga uchomeke. Amini Injili uokolewe leo. Amini Injili uokolewe leo. Inaokoa, inaponya, inaweka huru waliofungwa na shetani. Inaokoa, inaponya, inaweka huru waliofungwa na shetani. Inaokoa, inaponya, inaweka huru waliofungwa na shetani. Hakuna awezaye kuzuia Injili. Hakuna awezaye kuzuia Injili. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, songa mbele pande zote. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, choma kazi za shetani. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, vunja nguvu za uchawi. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, pinga pinga uchomeke. Amini Injili uokolewe leo. Amini Injili uokolewe leo. Inaokoa, inaponya, inaweka huru waliofungwa na shetani. Inaokoa, inaponya, inaweka huru waliofungwa na shetani. Inaokoa, inaponya, inaweka huru waliofungwa na shetani.
Now hear this.
Ewe mtuliza bahari, ewe mtuliza bahari, tuliza maisha. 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 Ah. Aliwaambia wanafunzi tuvuke mpaka ng'ambo, msukosuko njiani, mawimbi ya bahari. Wakalilia Bwana Yesu, e Bwana twaangamie. Wakalilia Masia, e Bwana tuokoe. Wakalilia Mwokozi, e Bwana tuokoe. Wakalilia Manueli, e Bwana tuokoe. Wakalilia Mwalimu, e Bwana tuokoe. Wakalilia Jehova, e Bwana tuokoe. E Bwana tuokoe. Ewe mtuliza bahari, ewe mtuliza bahari, tuliza maisha. Ewe mtuliza bahari, tuliza maisha. Maisha ya maneno maneno, tuliza Baba. Maisha ya kusema sema na tuliza Baba. Maisha ya kuoneana, tuliza Baba. Maisha ya vijembe shoka, tuliza Baba. Ewe mtuliza bahari, tuliza maisha. Ah.
Now, hear this.
Now, hear this.
In the mix with DJ John.
Safari yetu ya mbinguni twavuka bahari, msukosuko njiani, mawimbi ya maisha. Tumlilie Bwana Yesu tuvuke salama, tumlilie Masia, Bwana tuokoe. Tumlilie Mwokozi, Bwana tuokoe. Tumlilie Manueli, Bwana tuokoe. Tumlilie Jehova, Bwana tuokoe. E Bwana tuokoe. Ewe mtuliza bahari, ewe mtuliza bahari, tuliza maisha. Ewe mtuliza bahari, tuliza maisha. Maisha ya maneno maneno, tuliza Baba. Maisha ya kusema sema na tuliza Baba. Maisha ya kuoneana, tuliza Baba. Maisha ya vijembe shoka, tuliza Baba. Ewe mtuliza bahari, tuliza maisha. Ah.
Unategea miti ya DJ John kutoka Bengo, kutoka Mara.
Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Mbona nasikia kilio? Kuna nini horini? Kwenye makao ya ng'ombe, mbuzi na kondoo, kwenye makao ya ng'ombe, mbuzi na kondoo, mbona nasikia kilio? Kuna nini horini? Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Mbona nasikia kilio? Kuna nini horini? Kwenye makao ya ng'ombe, mbuzi na kondoo, kwenye makao ya ng'ombe, mbuzi na kondoo, mbona nasikia kilio? Kuna nini horini? Amezaliwa mtoto mwanaume, uweza wa kifalume ubegani mwake. Amezaliwa mshauri wa ajabu, uweza wa kifalume ubegani mwake.
Amezaliwa Mungu mwenye nguvu, uweza wa kifalume ubegani mwake. Amezaliwa mfalume wa amani, uweza wa kifalume ubegani mwake. Amezaliwa Mwokozi wa Kiande, uweza wa kifalume ubegani mwake. Bwana Yesu arudipo, Mwokozi kunichukua, nitafurahia japo kwa wengine ni kilio. Watakuwa kwa pamoja njiani wanatembea, mmoja anatwaliwa, mwingine anabakia. Wataenda mbio mbio, mashariki magharibi, kutafuta wokovu wakati wamechelewa. Dhambi unazozifanya na kudharau wokovu, mbele utakuja juta wakati umechelewa. Dhambi unazozifanya na kudharau wokovu, mbele utakuja juta wakati umechelewa. Wakati umechelewa, ulevi wako utakuja jutia wewe, utakuja jutia. Huo uongo wako utakuja jutia wewe, utakuja jutia. Huo ubishi wako utakuja jutia wewe, utakuja jutia. Hiyo fitina yako utakuja jutia wewe, utakuja jutia. Hiyo irisi yako utakuja jutia wewe, utakuja jutia. Rushwa na magendo utakuja jutia wewe, utakuja jutia. Huyo Kalumanzira utakuja mjutia wewe, utakuja jutia.
Dunia yote imesikia Baba, dunia yote imesikia Baba, ya kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba Yesu anaponya, ya kwamba Yesu anakupenda wewe. Dunia yote imesikia Baba, dunia yote imesikia Baba, ya kwamba Yesu anaokoa, ya kwamba Yesu anaponya, ya kwamba Yesu anakupenda wewe.
Ya kwamba Yesu atakuja tena, na kwamba hapo hakuna kutubu, na hapo Bwana atahukumu dunia.
DJ John.
Na wewe mpendwa uyasikie leo, na wewe mpendwa uyasikie leo, ya kwamba Yesu atakuja tena, na kwamba hapo hakuna kutubu, na hapo hapo atahukumu dunia. Na dini yako hapo haitakusaidia, na dini yako baba itakusaidia. Unasema ninatoa sadaka, itakusaidia. Unasema naenda kanisani, haitakusaidia. Unasema ninaimba kwaya, itakusaidia wewe. Utahukumiwa wewe. Utaangamia bure. Pokea Yesu akuokoe baba.
Itakuwa kimya kabisa siku ile ya kutisha, watu wote watakusanyika mbele ya kile kiti cha hukumu. Itakuwa kimya kabisa siku ile ya kutisha, watu wote watakusanyika mbele ya kile kiti cha hukumu. Kitabu kitafunguliwa na majina yatasomwa, nitaimba na kushangilia, haleluya langu litasikika. Kitabu kitafunguliwa na majina yatasomwa, nitaimba na kushangilia, haleluya langu litasikika.
Ikiwa kali Nigeria, tunaicheza.
Jina langu likisomwa siku ile, nitaimba hosiana, nitasema asante. Jina langu likisomwa siku ile, nitaimba hosiana, nitasema asante. Jina langu likisomwa siku ile, nitaimba hosiana, nitasema asante. Jina langu likisomwa siku ile, jamani, nitaimba hosiana, nitasema asante. Hayo mawingu nikiyavuka siku ile, nitaimba hosiana, nitasema asante. Jina langu likisomwa siku ile, jamani, nitaimba hosiana, nitasema asante. Yerusalemu nikiingia siku ile, nitaimba hosiana, nitasema asante. Jina langu likisomwa siku ile, jamani, nitaimba hosiana, nitasema asante. Baba na mama nikiwaona siku ile, nitaimba hosiana, nitasema asante. Jina langu likisomwa siku ile, jamani, nitaimba hosiana, nitasema asante.
Yangu nikivikwa siku ile nitaimba hosiana.
Unategea miti ya DJ John kutoka Bengo, kutoka Mara.
Ninalo neno moyoni mwangu, we Baba nieleze, ibada ya kumaliza kilio ilitoka wapi? Kwao mitume au nabii Elia wa zamani? Soma Ebrania 9, baada ya kifo hukumu. Mwachinja mbuzi mwage damu eti asamehewe, mwachinja kondoo akamubebe muzigo. Tangu lini kondoo akawa gari ya muzigo? Hiyo yote visingizio, mpate kula nyama kilio. Mbuzi na ng'ombe tuloachiwa mmekula, kuku na kondoo tuloachiwa mmekula, tuliobaki tumebakia hali masikini baba, kweli watoto tumebakia hali masikini kilio. Lipo lingine lishangazalo kuomba waliokufa, awe mtume au nabii, kazi yao ilikwisha. Tunalo jina moja pekee, ni jina la Yesu. Kwa jina hilo twasamehewa, omba na lolote utapewa. Mbuzi na ng'ombe tuloachiwa mmekula, kuku na kondoo tuloachiwa mmekula, tuliobaki tumebakia hali masikini baba, kweli watoto tumebakia hali masikini kilio.
Ndiyo, pengine mtu amefiwa na baba au na mumewe, halafu badala ya kumsaidia mnaanza kuhesabu siku. Siku ya 10, siku ya 20, siku ya 30. Ikifika siku ya 40 mnakusanyika umati kuliko siku ya mazishi. Matokeo yake kila kitu alichobakisha marehemu yote mnakula mnamaliza. Ng'ombe, mbuzi yote mnakula mnamaliza. Kondoo, kuku yote mnakula mnamaliza. Sungura hata njiwa yote mnakula mnamaliza. Matokeo yake mnamwacha yule aliyefiwa hohehahe, hana mbele wala nyuma, amefilisika, mali yote mmekula. Na mimi nauliza, hiyo ni kumaliza kilio au ni kuleta kilio? Wacha mara moja.
Yesu alisema mwenye sikio asikie, nami nasema mwenye jicho atazame. Yaliyotabiriwa yote yametimia, neno ni moja. Yesu yuaja na ujira wake mwenyewe, ujira wake mkononi. Aliwaambia wacheni magugu na ngano, tena akasema juu limekusanya wengi, kama msafiri lala umevaa kiatu. Neno ni moja. Yesu yuaja na ujira wake mwenyewe, ujira wake mkononi.
Now hear this.
Now hear this. Fire.
Tujiulize, tutajificha wapi? Ukisikia fulani amenyakuliwa, huzuni kubaki pamoja na mtu muovu. Neno ni moja. Yesu yuaja na ujira wake mwenyewe, Wake mkononi.
Unategea miti ya DJ John kutoka Bengo, kutoka Mara.
Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango uliofungika. Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango uliofungika. Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango uliofungika. Ndiyo Baba, wewe ni Mungu mwenye enzi na mamlaka yote. Wewe ndiye hufunga na kufungua milango, na mlango ulioufunga Baba hakuna yeyote awezaye kuufungua, na ule mlango unaofungua hakuna yeyote awezaye kuufunga.
Fire, fire,
Sasa Baba, ninakusihi ukapate kuufungua mlango uliofungika mbele ya mtumishi wako kwa utukufu wa jina lako.
Now, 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 hear this.
Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango uliofungika. Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango uliofungika. Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango, Baba nifungulie mulango uliofungika. Nakumbuka Baba, mtumishi wako Petro alipohubiri Injili yenye nguvu na uweza, wakachomwa mioyo yao, wakamkamata na kumweka gerezani wakisubiri kumuua. Lakini Bwana, kwa mkono wako wa nguvu ukamtuma malaika wako na kumtoa Petro gerezani, na milango ya gereza ya chuma ikajifungua yenyewe mbele zake. Vivyo hivyo Baba, ninakusihi ukaufungue mlango uliofungika mbele ya mtumishi wako kwa utukufu wa jina lako. Kiande nimeshituka, ntalivalia njuga, nitasema wazi, chagua meza ama uteme. Simba kuonyesha meno, usidhanie kacheka. Uovu umeingia hadi madhabahuni leo. Waimbaji wa Injili leo hadi vilabuni, wanaimba na walevi kutafuta majina. Hata isiyo miungu haimbiwi vilabuni. Mungu ni mtakatifu, hatutamsifu vilabuni.
fire, fire, fire,
In the mix with DJ John.
Hawanao ni wengine wanaimba za Injili, ni vijana wanaotamani wawe wasichana, nywele wanasuka hata mahereni wanavaa, wanajifanya matineja malimbukeni wa maisha. Wanakesha naiti kilabu kukusanya mitindo, wanacheza kama mapepo yanayokwepa moto. Ni
Matumbo wazi wasio na adili, ujidai madotikomu, ulimbukeni wa maisha.
DJ John.
Hawa nao ni wahubiri wameleta kituko, tutoe pesa watuombee, maombi si pesheli. Yesu alisema tuombe maombi ya imani, maombi si pesho, nauliza yanakuwa yametiwa nini? Chumvi ama sukari? Mungu ni mtakatifu, tuweni watakatifu, tumsifu kitakatifu, tucheze kitakatifu, maana yeye mtakatifu ni wa watakatifu. Mbele zake kitakatifu atatubariki wote.
Wachungaji, wachungaji nielezeni, padiri nielezeni, askofu nielezeni, mashehe nielezeni, maimamu nielezeni. Mwisho wa mwaka umefika, nasikia maneno, kuna heka heka kuombea waliokufa. Ibada za wafu tuombe waliokufa, tutoe sadaka tuombe waliokufa, tunyoe vipara tuombe waliokufa, tuombe mnyazi wawekwe pema peponi.
Hata kama hutaki.
Jamani, mtu akifa kweli wachungaji, nasema mtu akifa tuelezane ukweli.
Now, hear this.
Now, hear this.
Fikiri mtu amekufa, mashariki si habai, kwenda kaburini tumejipanga miraba, alazo yameelekea kaskazini, tulete na maji anywe akiona kiu.
Ajabu.
Palilia kaburi tumweke musalaba, na Mungu kavuna mavuno yake mwenyewe. Jamani, mtu akifa kweli wachungaji, nasema mtu akifa tuelezane ukweli, tuelezane ukweli,
Sure.
tuelezane ukweli.
Ah, Shenale.
Alikuwa mtu ni mulevi, muweke pema peponi. Alikuwa mwizi twamjua, muweke pema peponi. Alikuwa na mke wa pili, muweke pema peponi. Kuwekwa pema peponi au kuwekwa pabaya, hiyo ni kazi ya Maulana. Wacheni kidomodomo, maandiko yasema wazi, kama mtu akifa matendo yake yamfuata, mzigo tabeba mwenyewe.
Unategea mix ya DJ John kutoka Bengo, kutoka Mara.
Alikuwa mulaji wa rushwa, muweke pema peponi. Alikuwa mtu wa magendo, muweke pema peponi. Alikuwa amevaa hirizi, muweke pema peponi. Kuwekwa pema peponi au kuwekwa pabaya, hiyo ni kazi ya Maulana. Wacheni kidomodomo, maandiko yasema wazi, kama mtu akifa matendo yake yamfuata, mzigo tabeba mwenyewe.
Ndio. Kama wewe ni mkulima, unapovuna mavuno yako unaanza kugawanya mwenyewe. Huu ni muhimu.
Yo, DJ.
Are you done mixing yet?
Your DJ has only just begun.
DJ John.
Hebu nisemeni waganga wa kienyeji tena wachawi, hebu nisemeni waganga Na kuku mbona mwachukua? Uchafu mwawapa watu wavae. Wazee na wamama, Mungu ni kinyume na hirizi. Vijana na wasichana, Mungu ni kinyume na hirizi zenu. Soma Kumbukumbu la Taurati 18 uanzie 9. Soma Kumbukumbu la Taurati 18 uanzie 9. Wazee na wamama, Mungu ni kinyume na hirizi. Vijana na wasichana, Mungu ni kinyume na hirizi zenu.
In the mix with DJ John.
Bwana Yesu anasema njoo, na Bwana Yesu anasema kuja. Bwana Yesu anasema njoo, na Bwana Yesu anasema kuja. Wazee na wamama, kwa Bwana Yesu ni uzima tele. Vijana na wasichana, kwa Bwana Yesu ni uzima tele.
Ndio. Pengine mtu unaumwa na kichwa, tumbo, mgongo au unaumwa na popote pale. Halafu badala ya kwenda hospitali unakimbilia kwa mganga wa kienyeji. Ukifika kwa mganga wa kienyeji anakuagizia lete mbuzi, lete jogoo, lete mchele kilo 2, lete mafuta na samaki. Wewe hata ushituki, yoyote ni orodha ya vyakula. Matokeo yake mganga wa kienyeji anakula nyama yote, wewe anakufungia mfupa. Huo ndio unaovaa. Unavaa suti na mfupa wa kuku kiunoni, na huku umesoma. Na mimi nauliza, nani hajui kama mbuzi na kuku ni chakula wala sio dawa? Wacha mara moja.
Bwana Yesu anasema njoo.
Hodi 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 nyumba hii.
Karibu. Wewe ni nani?
Mimi ni Mariamu.
Mariam nani?
Mariamu mke wa Yusuf.
Yusuf nani?
Yusufu mwana wa Daudi.
Unataka nini?
Ninaomba nafasi ili mtoto azaliwe.
Hakuna kabisa nafasi. Tafadhali jaribu mahali pengine.
Waliposikia ngongo mulangoni, liposikia ngongo mulangoni, wakasema hakuna nafasi, Mwokozi Yesu kazaliwa horini Yuda. Mariamu na Josefu fadhaika, Mariamu Josefu fadhaika, mtoto Yesu tumboni fadhaiko, kusikia hakuna nafasi Yuda. Waliposikia ngongo mulangoni, liposikia ngongo mulangoni, wakasema hakuna nafasi, Mwokozi Yesu kazaliwa horini Yuda. Yesu anaita nipe nafasi, analia mama nipe nafasi, mupe nafasi moyoni azaliwe. Analia mama nipe Azaliwe, anaita baba nipe nafasi. Yesu anaita nipe nafasi, analia mama nipe nafasi, mupe nafasi moyoni azaliwe. Analia dada nipe nafasi, mupe nafasi moyoni azaliwe. Anaita kaka nipe nafasi, ukimukataa ndege wanamujua. Asubuhi waimba kwa furaha, ukimukataa miti inamujua, pepo ukivuma inamusujudia, ukimukataa nyota zinamujua. Lipozaliwa zililete habari, Yesu anaita nipe nafasi, analia mama nipe nafasi, mupe nafasi moyoni azaliwe. Analia mama nipe nafasi, mupe nafasi moyoni azaliwe. Anaita baba nipe nafasi. Umenishika mkono, umenitangulia, adui walipojipanga mbele yangu. Umenishika mkono, umenitangulia, adui walipojipanga mbele yangu. Umenishika mkono, umenitangulia, adui walipojipanga mbele yangu. Umenishika mkono, umenitangulia, adui walipojipanga mbele yangu.
Now, hear this.
Now, hear this.
In the mix with DJ John.
Utukufu, heshima una wewe Rohi, Kalvari ulinifilia nipone. Utukufu, heshima una wewe Rohi, Kalvari ulinifilia nipone. Utukufu, heshima una wewe Rohi, Kalvari ulinifilia nipone. Utukufu, heshima una wewe Rohi, Kalvari ulinifilia nipone.
Unategea mix ya DJ John kutoka Bengo, kutoka Mara.
Ewe Baba wasitahili kuabudiwa, ewe Baba wasitahili kuabudiwa, kwa utukufu, kwa utukufu, kwa utukufu, kwa utukufu, haleluya. Ewe Baba wasitahili kuabudiwa, ewe Baba wasitahili kuabudiwa, kwa utukufu, kwa utukufu, kwa utukufu, kwa utukufu, haleluya.
A voice of a man calling from the wilderness, preparing the way of the Lord. A voice of a man calling from the wilderness, preparing the way of the Lord. Preparing the way of the Lord. Preparing.
Be made low. Every valley shall be filled, and every mountain shall be made low. A voice of a man calling from the wilderness, prepare your heart that he may come in. A voice of a man calling from the wilderness, prepare your heart that he may come in. Prepare your heart that he may come in. Prepare your heart that he may come in. Every valley shall be filled, and every mountain shall be made low. Every valley shall be filled, and every mountain shall be made low.
Now hear this.
Kata shauri mapema, Mwokozi anakuita.
Now hear this.
Kata shauri mapema, Mwokozi anakuita. Siku ya mwisho taliana nani? Siku ya mwisho taliana nani? Mwokozi akuita leo, we wasema ngoja kesho. Je, usomi maandiko baada ya kufa hukumu? Siku ya mwisho taliana nani? Siku ya mwisho taliana nani? Kata shauri mapema, Mwokozi anakuita. Kata shauri mapema, Mwokozi anakuita. Siku ya mwisho taliana nani? Siku ya mwisho taliana nani? Bwana atakaporudi ndipo tutapumzika, kweli tutasahau tabu ya dunia hii. Siku ya mwisho taliana nani? Siku ya mwisho taliana nani?
Unategea miti ya DJ John kutoka Bengo, kutoka Mara.
Siku ya mwisho taliana nani?
Now hear this.
Now hear this.
In the mix with DJ John.
Baba na mama salamu zao, baba na mama salamu zao, waambieni Yesu anawapenda, waambieni Yesu anawapenda. Meru salamu zao, maua yote salamu zao, waambieni Yesu anawapenda, waambieni Yesu anawapenda.
Now hear this.
Unategea miti ya DJ John kutoka Bengo, kutoka Mara.
Ninayaweza mambo yote, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, katika yeye anitiaye nguvu. Ninayaweza mambo yote, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, katika yeye anitiaye nguvu. Nasema kama wewe umeshindwa, Kuokoka kama wewe umeshindwa kuacha dhambi kwa Mungu wetu, inawezekana kwa Mungu wetu, inawezekana. Jambo gani unalolijua? Ama jambo gani unalolijua linalomshinda Mungu Baba, linalomshinda Mungu Baba? Jambo gani unalolijua? Ama jambo gani unalolijua linalomshinda Jehova Nisi, linalomshinda Elishadai? Nabii ana heshima kwao, nabii ana heshima kwao, kweli nabii ana heshima kwao, kweli nabii ana heshima kwao, nabii ana heshima kwao, nabii ana heshima kwao. Kumbuka Yesu ulipokuwa duniani, mema mengi Mwokozi uliyoyafanya, wakoma wao Mwokozi uliwatakasa, waliposhiba mikate walikuwa chanikani. Ni hapo hapo nabii ana heshima kwao. Angalia watumishi wako, angalia watumishi wako, watumishi wako Baba, tunateseka sana. Moyoni mwetu tumebeba mzigo mzito, macho yetu yamejaa machozi mazito, juu ya Injili wengine waokolewe. Ni hapo hapo nabii ana heshima kwao. Angalia watumishi wako Baba, angalia watumishi wako.
Now hear this.
Now, hear this.
Unategea mix ya DJ John kutoka Bengo, kutoka Mara.
Nabii ana heshima kwao, nabii ana heshima kwao. Baba, angalia watumishi wako, Baba, angalia watumishi wako, watumishi wako Baba, tumekuchagua wewe, ulitutuma pote tukalitangaze neno. Wake zetu wanaishi sawa na wafiwa, watoto nao wanaishi hali ya ukiwa. Na hapo hapo nabii ana heshima kwao. Baba, angalia watumishi wako, Baba, angalia watumishi wako.
Ah, Shenali.
Kuonana siku zote ni furaha, kuagana nasema ni huzuni, kuonana tena ni majaliwa, ni kwa mapenzi ya Mungu. Kuonana siku zote ni furaha, kuagana nasema ni huzuni, kuonana tena ni majaliwa, ni kwa mapenzi ya Mungu.
Nitamupa kula mti wa uzima. Kazi yetu hapa chini ikiisha, milele hatutawachana. Atakayevumilia na kushinda, nitamupa kula mti wa uzima. Kazi yetu hapa chini ikiisha, milele hatutawachana. Kuna sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Kuna sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Itengenezeni njia ya Bwana. Itengenezeni njia ya Bwana. Palipo na bonde la maneno lijazwe, palipo na mulima wa kiburi ushushwe. Palipo na bonde la maneno lijazwe, palipo na mulima wa kiburi ushushwe. Kuna sauti ya mtu aliaye nyikani, tengeneza moyo Yesu aingie. Kuna sauti ya mtu aliaye nyikani, tengeneza moyo Yesu aingie. Tengeneza moyo Yesu aingie. Tengeneza moyo Yesu aingie. Palipo na bonde la maneno lijazwe, palipo na mulima wa kiburi ushushwe. Palipo na bonde la maneno lijazwe, palipo na mulima wa kiburi ushushwe. Kuna sauti ya mtu aliaye nyikani, jipeni moyo Yesu yuko mlangoni. Kuna sauti ya mtu aliaye nyikani, jipeni moyo Yesu yuko mlangoni. Jipeni moyo Yesu. Sema kama kuna mwingine wa kufanana na Yesu. Sema kama kuna mwingine wa kufanana na Yesu Bwana. Wa kufanana na Yesu Bwana. Wa kufanana na Yesu. Wa kufanana na Yesu Bwana. Wa kufanana na Yesu. Sema kama kuna mwingine aliyeshinda kaburi. Sema kama kuna mwingine aliyeshinda kaburi. Yesu. Alishinda kaburi. Yesu. Alishinda kaburi. Alishinda kaburi. Yesu. Alishinda kaburi. Sema kama kuna mwingine aliyeamuru upepo. Sema kama kuna mwingine aliyeamuru upepo. Yesu. Aliamuru upepo. Yesu. Aliamuru upepo. Aliamuru upepo. Yesu. Aliamuru upepo. Sema kama kuna mwingine aliyepewa mamlaka. Sema kama kuna mwingine aliyepewa mamlaka. Yesu.
Mamlaka. Yesu alipewa mamlaka, alipewa mamlaka. Yesu alipewa mamlaka. Sema kama kuna mwingine alotembea juu ya maji. Sema kama kuna mwingine alotembea juu ya maji. Yesu alitembea juu ya maji. Yesu alitembea juu ya maji. Alitembea juu ya maji. Yesu alitembea juu ya maji. Ndiyo, Yesu ni zaidi ya mitume na manabii wote, wala hakuna yeyote wa kulinganishwa naye. Ishara mbalimbali alizozifanya alipokuwa hapa duniani zinathibitisha hayo. Alitembea juu ya maji katikati ya bahari kwa miguu. Sema kama uliwahi kusikia mtume yeyote ama nabii wahi kutembea juu ya maji ya mto au hata juu ya karai ya maji bafuni. Yesu halinganishwi na yeyote, yeye ni Bwana na Mwokozi. Sema kama kuna mwingine alotembea juu ya maji. Sema kama kuna mwingine alotembea juu ya maji.
Ukiona nimeoa baba, weka heshima. Misukosuko mingi na vikwazo vingi, kupinduliwa nako nimenusurika babae. Namshukuru Mnyazi aliyenishindia, namshukuru Mnyazi aliyenishindia. Nasema mke si nguo apatikane sokoni, wala sio kitunguu apatikane gengeni. Nasema mke si nguo apatikane sokoni, wala sio kitunguu apatikane gengeni. Usipotunza wa kwako hakuna supe, anasema. Kina baba wengine hawatunzi wake zao, wake mwaoa wazuri wa kupendeza, kwa kutokumutunza anaonekana mzee kweli. Baba wataka mwingine na sisi hatujaoa, eti wataka wapili, kwa nini watudhulumu? Nasema
Wewe baba wewe,
mke si nguo apatikane sokoni, wala sio kitunguu apatikane gengeni. Nasema
hapatikani kioski.
mke si nguo apatikane sokoni, wala sio kitunguu apatikane gengeni. Usipotunza wa kwako hakuna supe, anasema.
Now hear this.
Now hear this.
Kina mama wengine waharibu nyumba zao, mume wapata mzuri ametulia, ukifika nyumbani unaanzisha kelele. Mama waharibu nyumba kwa mikono yako mwenyewe, eti waharibu nyumba na masika inakuja utalia.
Utanyeshewa mama.
Mume si nguo apatikane sokoni, wala sio kitunguu apatikane gengeni. Nasema mume si nguo apatikane sokoni, wala sio kitunguu apatikane gengeni. Usipotunza wa kwako hakuna supe, anasema.
Now hear this.
Now
Maisha ya wawili safari ndefu, twawapongeza.
Unategea mix ya DJ John.
Maisha ya wawili safari ndefu, twawapongeza, lakini msije sahau safari na maneno maneno. Pengine wakati wa furaha kubwa muwe pamoja, na wakati wa matata hapo kusaidiana maneno. Ukimwona baba amenuna, hana furaha, weka maneno mazuri hapo hapo atafurahi tu. Ukimwona mama amenuna, hana furaha, weka maneno mazuri hapo hapo utasikia ye ye ye. Yui. Ulete mahitaji nyumbani papa, chakula na nguo, bila maneno mazuri nyumba iko hatarini nasema. Uwe na sura ya kupendeza mami, nyumbani ung'are, bila maneno mazuri nyumba iko hatarini nasema.
Utaporomoka.
In the mix with DJ John.
Now hear this.
Now hear this.
Unategea mix ya DJ John. Kutoka Bengo, kutoka Mara.
Ukimwona baba amenuna, hana furaha, weka maneno mazuri hapo hapo atafurahi tu. Ukimwona mama amenuna, hana furaha, weka maneno mazuri hapo hapo utasikia ye ye ye. You. Uwe na sura ya kupendeza mami, nyumbani ung'are, bila maneno mazuri nyumba iko hatarini nasema.
Unategea mix ya DJ John. Kutoka Bengo, kutoka Maro.